Nibabola wakati wa ibada maalum yokhusala abasomi ba grade 6 nende grade 9 musukulu ya Sambu Central, Bishop we kanisa ya Word of Faith Sango ili Mwebuye Elijah Wawire yenyere abebusi khulekha khulonda tsinjira tsikhali tsindayi tawe wakati wa abana babo balaba nibalakholanga lichera. Nabola ari abalala babebusi batsitsanga khu abandu nibababeya mbu balakhonya abana babo khukhola lichera nende khubira elikhuba likhanyalikhananga tawe. Amakhuba karerwekho obusiro nende chairman we bodi ye skulu ya Sambu Central Alfred Situma.
Utaingia hapo upewe kakitu na baba ama na mzazi ama na jirani, kamzizi, ukigusa tu hivi mathematics inatiririka. Ukigusa tu hivi home science majibu zinakuja. Hata wengine mnaweza kuwa mko katika madhehebu ambazo wanakuambia rarua Psalms 1 verse 1 uende nayo kwa room. Hata ubebe Biblia kwa exam room, it will not make you pass. Ukiamua kufanya kazi ufaulu, utafaulu. Na tunawaombea leo katika jina la Yesu. Baada ya hii maombi, muende msome, mrevise. Wacha kuona video, wacha kuona vitu. Mtu asikuchanganye hata nakupeleka kwa msali mwingine usiku akuwekea na kuombea usiku. Utachoka, utalala kwa mtihani.
Prepare nyinyi kama wanajeshi kwenda kutuwakilisha Sambu Central katika vita ambavyo vinaanza Jumatatu ijayo. Tunaomba kwamba muwe imara, muwe shujaa, muwe focused, na sisi tutawaombea na tutaendelea kuwaombea mpaka mpite. Si mtapita. Tusitoke hapa tunawaambia mtoto wako ati kukhu na kisindikisi. Atumanye khasala khana kukhuwa kamba khekhubira likere. Hakuna dawa ya kupita mtihani, ni kuomba Mungu na kusoma. Amen. Usipe mtoto kakamute aweke kwa mfuko, badala ya kusoma swali ya mtihani, ati ameendelea, ati ikiwa ngumu ati wewe finya tu kamiti. Ati finya tu. Sasa anafinya kwa mfuko kamiti, na wenzako wanafanya mtihani. Kitambo afikiria anataka kufanya mtihani, wenzako wamemaliza. Mtoto msaidia mtoto kweli? Let us depend on God and success will be ours.
Mwalimu usinjire esukulu yeneyo, John Temba, naye yenyere abebusi okhuwajibika nende khuhakikisha mbu baleranga abana babo obulayi. Nabola ari abalala khubebusi bayiranga abana babo musukulu tsia boarding ili bakhajukumika tawe.
Hawa watoto tumeandaa kwa njia nzuri, wako ready kufanya mtihani. Na wanafunzi wa grade 9, nataka niwapatie challenge kwamba wewe kuona kama umefanya vizuri kwa mtihani wako, lazima upate shule nzuri ya C1 ama C2. Fight for that. C1 ama C2. Then you are safe. Already you are 40%. Wazazi mjue next year mtakuwa na challenge. Kupata shule itakuwa nini? Challenge. Mtoto asipofanya kazi kwa bidii apate shule rahisi, utaumia. So wataenda wapi? So the best thing, wafanye kazi kwa bidii, wapate shule za C1, C2. Bahati mbaya apate shule ya C3. Tusiumie sana. That's what I'm telling them. Sio kama 844. Hawa jamaa tumewachagulia shule, kuna wale ambao wamechagua STEM, wengine wamechagua social sciences, wengine wamechagua sports and creative art sports science. So it's upon us tuwahimize na ujue mtoto wako anaenda wapi. Usikae tu hapa kama hujui unaenda wapi. Hii sio 844. Na uwe a steady parent. Class ikitoka uwe steady, ujue kwamba nini inafanyika mtoto wangu. There is a problem with parents these days. Unataka watoto waende boarding school. Ministry ilikuwa na sababu ikisema kwamba watoto wabaki this level. Na wewe unachukua mtoto unapeleka boarding school. Anaumia huko, anapata mambo mengine mabaya, akifika nyumbani ameharibika. As small as this. Hata kama una pesa, wacha mtoto wako, if there's a day school ambayo iko nzuri, wacha mtoto asome hapo. Anaumia. Na umemsukuma aende wapi? Boarding school. Si uache akuwe mtu mkubwa alafu aende boarding school. Kama hawa jamaa. Hawa wakienda boarding school, they are okay, si ndio? Yes. Unaweza kusukumana na form 2, form 3. Hawa. Lakini mtoto mdogo umemwachilia aende boarding school. Unapeleka mpaka mtoto wa grade 1 boarding school. You are not responsible. Unakwepa majukumu, which is wrong. Kama mtoto wako nyumbani, umtunze, umfunze tabia nzuri, akifikia umri wa kwenda boarding school, aende boarding school.
Khandi ata kario, Temba abola ari abasomi besukulu ya Sambu Central babere tayari khwichera lia KPSEA nende KJSEA, niyenya abebusi khubaunga omukhono.
Serikali itakusaidia. So I'm urging you, can you wake up, parents? Know where your child is going. Know if there is a problem, unaambiwa uje kwa shule tukuandikie barua upate usaidizi. Mambo ya bursaries iko, itakuwa. Kutakuwa na bursary za CDF, kutakuwa na bursary, kutakuwa na support from Equity Bank, Wings to Fly, kutakuwa na elimu scholarship ya JKF itakuwa. So be keen, usikize. Mtihani imetoka, results zimetoka, anza kutafuta those forms, ufill, utafute nini? Msaada kama umelemewa. Umesikia wazazi? Yes. Next week mtakuwa na very good environment ya kufanya mtihani. Hakuna askari, ni walimu tu. Walimu wengi wanatoka hii sehemu. Kwa hivyo hamna shida. Sisi tutakuwa kuona kwamba mnafanya mtihani kwa njia nzuri.